Taarifa moja hapa majonzi ni kwamba familia moja kutoka kijiji cha Meregi, kaunti ya Bomet inahangaishwa na gharama ya takriban shilingi milioni 4 zinazohitajika kusafirisha mwili wa mwanao aliyeaga dunia katika njia ya kutatanisha akiwa shuleni nchini Marekani. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 27 alikuwa amehitimu kutoka masomo yake ya uhandisi na alikuwa kwenye harakati za kurejea nyumbani aliporipotiwa kuwa alikuwa ameaga dunia katika njia isiyoeleweka. Bernard Kiprotich aliondoka Kenya mwaka 2017 kwenda kusoma na kukamilisha masomo yake ipasavyo, ila sasa anatarajiwa kurudi nyumbani akiwa kwenye jeneza. Inasemekana kuwa Bernard hakuwa anaugua, ila baada ya kula cha jioni pamoja na marafiki zake alielekea kulala, japo hakuamka asubuhi yake. Uchunguzi wa chanzo cha kifo chake unaendelea.
He was such a very bright young man. As I've told you, he scored A straight with 84 points. I sold a piece of land when he secured a place in United States, with hope that when he comes back, he will do great things. We lost him, we are mourning him. We are really crying. He was my firstborn son.
We were shocked to hear of his demise on Wednesday last week. He was of good health until that time when he enjoyed his meal with his friends, and later that day he went to sleep. But unfortunately, he did not wake up. So up to now, we do not know what happened to him. But as a family, we mourn him, and we wish to appeal for anybody who can help us to repatriate the body of our beloved brother to come back to Kenya. We are so grateful so far for the help that we've received. We are in touch with his friends in Alabama, and they estimate the total cost to be 4 million.
Na tunaomba tu usaidizi kwa kila mtu, serikali kuanzia MCA mpaka hata national government. Tunasema tunataka usaidizi kwa sababu pesa yenye inahitajika inaenda mpaka hata milioni 4.